Ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye tungependa tumpatanishe tayari alikuwa nimesoma ujumbe wake, ni jamaa ambaye anaitwa Saul ambaye ana miaka 28 na anasema angependa aweze kupatana na mchumba wake ambaye anaitwa Kerubo Purity. Wamekuwa kwa mahusiano kwa zaidi ya miaka 5 na walikosana mwaka wa 20 ayayaya 2020.
3 years ago.
Hiyo ni 3 years ago, eh?
In fact sasa ni 2024, ni 4.
Hata ingawa 24 imeanza tu juzi, kwa hivyo tunasema ni miaka 3 na miezi kadhaa baada ya yeye alikuwa anataka kwenda Qatar, eh?
Yes. Yes. Na hii mambo imeleta shida, Gidi.
Mm.
Hii mahusiano unapata kwamba mtu anataka kwenda nje, haswa wanadada.
Mm. Mm.
It's a brought a lot of problems kwa relationship nyingi sana.
Haya, kwa hivyo tungependa kumpigia Saul kwanza ili tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Saul, hebu shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia. Tumpate Saul. Saul, habari gani?
Ya, mzuri sana.
Umeamka vyema?
Ya, niko salama.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na huyu mchumbako?
Ya, mchumba wangu, kile kilichotokea,
Mm.
kuna hii mpango hii ya kuenda Gulf Saudi.
Mhm. Mm.
Ya, so wakati alikuwa ameanza kupanga hiyo mpango, nilikuwa nimemkanya kila kitu, nikamwambia asiende, nitamshughulikia kila kitu kwa nyumba.
Mm. Okay, baadaye alienda ama kuenda?
Alienda.
Alienda.
Ya, so wakati ali
Na sasa ngoja kidogo, jibu tu swali langu ndugu yangu, kwa sababu ya muda nataka tu jibu maswali yangu, eh.
ya,
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
kwa sasa hivi yuko kwao.
Yuko kwao, alirudi.
Ya, alirudi.
Okay, kwa hivyo tangu aende na kurudi mmezungumza? Kwa sababu nasema alienda 2020.
Ya, tumekuwa tukizungumza,
Anasema namna gani?
tulikuwa tukizungumza juzi alikuwa ameniambia
Ndugu yangu, nimesema jibu tu maswali yangu alafu tuendelee, kwa sababu ya muda nataka kufupisha mambo.
ya
Unajua tumecheza mziki na time imeenda, eh?
oh.
Kwa hivyo jibu tu swali langu.
Asa
Kwa hivyo unapomuuliza kwamba mrudiane, anasema namna gani?
ye mwenyewe haongei ukweli.
Aongee.
Wakati nilijaribu kumweleza turudiane,
Mhm.
akaniambia niende kwao
Mhm.
tukutane tuongee.
Mhm.
Nikajipanga kwa ile harakati ya kuenda kwao, ilikuwa tarehe 25.
Mm. Hii Disemba hii.
Ya, akaniambia
Mm.
wako na nini mkutano ya ukoo,
Mhm.
so nisiende. Ye anajipanga akuje tarehe 1. Kufika tarehe 1 alikuwa amezima simu, simu imeenda mteja na ameni blacklist.
Mm.
Yeah.
Na unasema hii tukio ilitokea 2020 na sasa hivi tuko 2024. Una matumaini kwamba mnaweza rudiana kweli?
Yeah. Yeah, kulingana na venye sisi huongea
Mm.
kuna matumaini,
Mhm.
lakini sasa kuna mtoto ambaye nilikuwa nimemuoa na yeye wa nje ya ndoa.
Mm.
So kwa muda yote yenye tumekaa zaidi ya miaka 6,
Mtoto wako ama mtoto wake?
mtoto wake.
Mhm. Alikuja na mtoto.
Ya, na si tulikuwa tunasumbuana na yeye pia upande wa mtoto
Hamkuweza kufanikiwa kupata mtoto wakati mlikuwa pamoja.
kuna ya
Mhm.
so wakati kuna vile nilimtetesha nikamwambia, alikuwa anataka akuje na mtoto juu kuna wakati tulikorofishana akapelekea wazazi wake mtoto.
Mm.
So wakati nilimwambia anizalie mtoto ndio nishughulikie huyu mtoto mwingine, ye anataka nishughulikie huyu mtoto mwingine, lakini hayuko tayari kuzaa.
Mm. Hayuko tayari kupata mtoto na wewe,
Yeah.
lakini anataka ushughulikie huyu mtoto wake,
Yeah, anataka nishughulikie huyu mtoto mwingine.
na hapo ndio akafunga safari ya kwenda Qatar.
Yeah, akafunga safari na akaenda Qatar.
Lakini licha ya yote, wewe bado unataka kurudiana na yeye,
Yeah, mimi nilikuwa nampenda. Hata nikipata mwanamke mwingine bado huwa nawaza huyo mwanamke, sijui shida iko wapi.
bado namuwaza.
Yeah.
Okay, haya basi, shikilia hapo, tumpigie tusikie wasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Yes.
Alikosana nao mwanadada. Kwanza mwanadada alikuja kwa ndoa na mtoto, na anasema Hakuwa tayari kupata mtoto mwingine naye, na pia alikuwa anataka shughulikia mtoto mwingine. Hiyo ni mojawapo ya sababu vile walikosana. Mwanadada pia akafunga safari ya kuelekea kule Qatar. Amerejea nchini na jamaa anasema bado anampenda. Anasema hata amekuwa akienda kule kupata mwingine, lakini bado anawaza Kerubo. Kwa hivyo ningependa tumpigie Kerubo naye tusikie anasemaje
Please enter your password.
ili tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana waweze kupatana na waweze kurudiana.
Thank you.
Jamaa anasema he is still obsessed with the Kerubo. Hivyo naomba. Hello, hey, Kerubo, habari asubuhi.
Hello. Yeah, salama sana.
Najua unashangaa ni nani huyu amekupigia simu asubuhi eh?
Mm.
Ama tayari unajua?
Mm?
Na, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
So wewe unasikiza Patanisho?
Mm.
Ah, oh, kwa hivyo hujaisikiza Patanisho eh?
Mm.
Lakini umesikia Patanisho. Umewahi kusikia eh?
Mm.
Sasa Kerubo, kuna jamaa ametutumia SMS hapa 2020 na baadaye shida ikatokea, mkakosana, wewe ukaelekea kule Qatar na baadaye ukarejea, na anasema mmekuwa mkiongea.
Mm. Mm.
Kerubo amekata simu nikiongea.
Mm-hmm.
Kerubo tayari amekata simu. Ghost, weka simu yako chini kidogo.
Ah, sina simu, mimi nasikiza tu.
Aya, amekata simu Kerubo tukizungumza.
Mm.
Hey, okay. Bwana Saul, unanipata?
Yeah, nakupata.
Hiyo ni sauti ya Kerubo.
Yeah.
Nimeanza kumweleza mambo yako, lakini mbona amekata simu mara moja.
Yeah. Yeah, huwa hivyo cause but nilituma hii text last time na nikamwambia nilitumia Gidi na Ghost ni ya watupatanishe, akasema atashika, so unless mjaribu tena.
Mm. Mhm. Mm. Oh, alisema atashika simu yetu.
Yeah, alisema next round atashika.
Mm.
Yeah.
Haya, shikilia hapo basi nijaribu tena. Hii kazi nakwambia ina mambo. Wacha tujaribu tena kumpata. Acha niangalie namba yake. Namba ilikuwa inaisha na 23, okay. Ili
Please enter your password. Thank you.
okay, tunajaribu tena kumpata Kerubo. Hello, Kerubo.
Hello. Ah.
Sasa huyu jamaa anasema angependa aone kama mtaweza kurudiana.
Mm.
Itawezekana kweli ama tumwambie namna gani?
Arekebishe mienendo yake kwanza.
Ajirekebishe kwanza eh?
Yeah.
Okay, tabia yake ni gani hiyo ambayo inakuudhi?
As a lady, you can't be in a relationship where like uko na mtoto alafu mtu anakuja hataki mtoto.
Mhm. Ah, muko na
Yeah, it's better I be there for my kid than to be in a relationship yenye yani mtu anakuvalue, you can't value your kid, unaona?
anakutaka lakini hataki mtoto wako.
Yeah,
Oh, hapo ndio shida inatokea eh?
yeah.
Okay, kwa sababu yeye anajitetea akisema eti yeye ndiye alikuwa nakupenda, lakini alikuwa anataka wewe umzalie mtoto kwanza, eti ndiye ashughulikie huyu.
Mm. But once you see the signs, hiyo nini red card, you can't give in yet uko na mashughuli huko.
Mm. I agree with you by the way, Kerubo. Hapo nakubaliana na wewe. There's no way umekuja na mtoto alafu mtu anakuambia ati nizalie kwanza ati ndio nipende huyu mtoto wako. That's a red flag. Eh?
Yeah.
Lazima uoneshe mapenzi kwa huyu mtoto wako ndio uone kumbe huyu jamaa anaweza penda watoto. Hmm? Halo bwana,
Ya Saul.
simu ya nani imekatika? Si ya Saul. Ya Saul yuko bado.
Kerubo.
Simu ya Kerubo imekatika tena.
Do.
We bwana Saul,
Yeah.
unasikiza vile mambo inaendelea hapa?
Yeah.
Simu ya Kerubo imekatika. Hebu ngoja nimpigie tena. Na sijui kwa nini simu ya Kerubo inakatika katika hivi.
Please enter your password. Follow.
Acha tujaribu tena kumpigia
Thank you.
ili tuone mambo itakuwa vipi hapa.
The person you have called is not reachable.
Oh.
We will notify you when the mobile
Ama ilikuwa ni shida ya network.
Network kama pia
subscriber is back. If you wish,
Huenda mali yuko kuna shida ya network, kwa sababu itakuwaje simu inakatika inakatakata baada ya muda fulani.
kweli.
Nijaribu tena eh? Wacha nijaribu tena.
Jaribu tena.
Please enter your password.
Hizi ni changamoto za patanisho.
Thank you.
Unajua asubuhi unapata watu na shughuli hapa na pale.
the person you have called is not reachable.
Okay, hiyo ni shida ya network, ama labda amezima simu ama betri pia huenda imeisha.
Imeisha.
Moto labda pia imeisha. Bwana Saul,
Yeah.
simu ya Kerubo imekatika, tumejaribu tena mara mbili na ni kama hapatikani, lakini kuna kitu ambaye amesema hapa eh?
Yeah. Yeah.
Na hiyo kitu inaonekana ndio ilikuwa inamuuma sana eh?
Yeah.
Anasema there is no way unaweza kuwa kwa relationship eh?
Yeah.
Na mtu apendi mtoto wako, yaani unampenda lakini umpendi mtoto wake.
Yeah. Kuna reason beyond that.
What is the reason?
Gidi, tumekaa kwanza kitu, tumekaa karibu miaka 3.
Mm-hmm.
Purity mimba ya kwanza
Mm.
alitoa. So baada ya kutoa mimba ya kwanza,
Alitoa ama ilitoka?
you see, tulikuwa tunafanya kazi kampuni moja, so kulingana na marafiki
Mm.
ndio waliniambia bibi yako alitoa mimba.
Mm-hmm.
So wakati mimba ya kwanza ilitoka, hiyo mimba nilikuwa nampeleka, nilikuwa nishaanza kumpeleka clinic.
Mm.
So tukaanza kukorofishana kidogo. Hiyo wakati nilikuwa nashughulikia mtoto, akaenda kwao, kuenda kwao kurudi, then kuna kitu ikaapa, ni tukikosana kidogo, akipigia mama yake, mama yake immediately anamtumia fare.
Mm.
Yeah?
Okay, bwana Saul,
Saul
Yeah.
stop confusing me. I'm very keen.
Yeah.
I'm a very keen listener. Eh?
Yeah.
Nimekuambia hivi.
Yeah.
Mwanadada amesema shida kuu ni kwamba hauwezi penda mtu bila kupenda mtoto wake.
Yeah. Yeah.
You can't separate that.
Yeah.
Ukasema there is a reason. Sasa nimekupatia nafasi uniambie reason, ukaniambia kwanza alitoa mimba ya kwanza, ya pili.
The reason ilikuwa hiyo kutoa mimba.
Mhm.
That's why nikaanza kumwambia siwezi kusaidia na mimi mwenyewe siwezi saidia huyu mtoto na mimi mwenyewe umekataa kunizalia.
Mm.
Second reason ikaanza kusemekana anaongea na baba mtoto.
Mm. Mhm.
So mi nikamwambia nitakushughulikia kila kitu kwa hii nyumba, lakini in case ya mahitaji ya mtoto sitakukataza kuongea na baba mtoto.
Mm. Mhm.
Ongea na baba mtoto kama ni usaidizi akusaidie mambo na school fees na kila kitu.
Mm. Mm.
Yeah, so hapo ndo penye shida ilianzia.
Baada ya hapo ukaacha kushughulikia mtoto wake.
Ya baada hapo nikaacha kushughulikia mtoto, ya akachukua mtoto akapelekea wazazi wake,
Mm. Mhm.
akarudi. Sasa ndo tukaanza kuishi.
Mm.
Yeah.
Okay, haya, hebu acha shikilia hapo kidogo nijaribu kupata huyu mwanadada tena eh? Kidogo tu, dakika moja, wacha nijaribu kupata huyu mwanadada nione kama ataweza kupatikana.
Please enter your password. Followed. Thank you.
Okay. Inaonekana sasa anapatikana.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Namba inakuwa busy tena jamani. Huyu mwanadada ni kama pia hataki kuongea.
hataki kuongea huyu.
Okay. Haya, wacha tumalize na huyu ndugu. Bwana Saul, eh?
Yeah.
Mimi najaribu kukuelewa na najaribu sana niweze kujua shida ilikuwa inatokea wapi kati yenu, eh?
Yeah.
Mwanadada hata ingawa hatujaweza kuongea zaidi, lakini kile ambacho amesema ni unless ujirekebishe, eh?
Yeah.
Ndio mnaweza rudiana, na ametaja hilo swala la kupenda mtoto wake, so umesikia?
Yeah.
Kupenda mtoto wake. Na mimi ningependa kueleza hivi, ikiwa umependa mtu
Yeah.
na umempenda wakati alikuwa na mtoto, nakwambia hauwezi bagua, kwa sababu yule unayempenda yeye pia kuna mapenzi kwa mtoto wake, unaelewa?
Yeah.
Na huwezi sema eti kwa sababu labda mimba ilitoka, hatujui kama alitoa ama ilitoka, kwa sababu unasema ulisikia kwa marafiki. Moja, marafiki pia wanaweza sema chochote. Labda huende ilikuwa ni tatizo fulani ya mimba. Mimba huwa na mambo mengi, mimba ikatoka, lakini wewe kwa sababu marafiki unasikiza marafiki wakasema ametoa, huende kweli ama si kweli, wewe sasa unaamua sasa eti sasa unachukia mtoto wake. Hata kama alitoa, si ungeendelea kuangazia mapenzi kwake na mtoto wake na uone vile mambo inaendelea. Ikiwa unaona kwamba anakuchezea, basi unamwacha, mnaachana, unamwambia waziwazi kwamba mimi siwezi kaa na wewe kwa sababu ulitoa mimba yangu na mimi sioni kama naweza endelea na, lakini huwezi sema eti ulitoa mimba yangu kwa hivyo mimi nitachukia mtoto wako, lakini wewe nitaendelea kukupenda. Itawezekana kweli? Ati mimi nitaendelea kukupenda, ulitoa mimba yangu nitaendelea kukupenda, lakini huyu mtoto wako nitachukia.
Si eti Si kumchukia, kutomsaidia.
Kutomsaidia.
Yeah.
In the same thing.
It's the same thing. Mpaka akachukua mtoto akapeleka kwao. Si umetueleza hivyo? Sasa you can imagine yeye anaishi na wewe, wewe unampenda, na yeye mtoto wake ambaye anafaa kuwa na yeye ameacha huko kwao, ambaye pia anafaa kumpenda. Unajua hapo inakuwa kuna kizungumkuti kidogo ndugu yangu, eh?